Ili kuwa wa kwanza kupata clip zetu, usikose kusubscribe.
Yesu alikuja duniani kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Maana yake makusudi ya Yesu kuja duniani ni ili kuweza kuokoa na kutengeneza watu ambao wanaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini dini imekuwa ni kitu ambacho kimesababisha watu wengi washindwe kufahamu ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu sahihi ambayo makusudi yaliyomleta Yesu duniani. Na ndiyo maana dini zimekuwa nyingi sana, na kufikia sasa siyo kosa kusema dini siyo mpango wa Mungu tena duniani wala mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, isipokuwa dini imekuwa ni mpango wa mtu kutaka kujisibisha tumbo lake na kupata umaarufu na utajiri wa duniani. Na hapo ni pale ambapo dini imeshindwa kutekeleza mpango mkakati kamili wa Mungu. Na ndiyo maana Mungu ameniweka duniani na kunipa sauti yake ili niweze kuzungumza kwa niaba ya Mungu, kuiambia dini ambayo wanadamu wanakusudia kwamba iweze kuwatengeneza watu wa kwenda mbinguni na wa kumpendeza Mungu kwamba imepotea. Hii ni sauti ya Mungu duniani. Katika YouTube channel yangu ya Apostle Mali ninaanza kuzungumzia ujumbe mkubwa sana wa jamii ya watu wa Mungu. Hii jamii ya watu wa Mungu ndiyo ambayo Kristo Yesu alikuja kuitengeneza, na ndiyo watu ambao wanakusudiwa kufanya mapenzi ya Mungu kwa ukamilifu na utimilifu wa Mungu. Na huu ndio ufunuo wa siku za mwisho. Kumbuka, dini siyo mpango wa Mungu. Mungu anahitaji watu watakaokuwa wana. Anahitaji wana, sio waumini, sio washirika, sio watu wa dhehebu fulani. Mungu anahitaji wana. Huu ni ujumbe ambao unafaa kwa watu wa dini zote, imani zote, madhehebu yote, ili mradi mtu anataka kumwabudu Mungu wa kweli. Tukutane kwenye channel yangu ya Mali Production, au unaweza kuandika Sauti ya Mungu, au unaweza kuandika Apostle Mali. Utanikuta kwenye channel yangu, utapata mafundisho yenye mafunuo makubwa juu ya jamii ya watu wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu, sauti ya Mungu duniani. Asante, tukutane kwenye YouTube channel yangu. Usikose kulike, kusubscribe na kushare ili ujumbe unaoukuta pale ukawafikie watu wengi duniani, na Mungu akajitwalie kanisa lake lisilo na mawaa wala kunyanzi, lisilotengenezwa kwa akili za kibinadamu, lisilojitafutia faida yake yenyewe, isipokuwa Mungu ajitwalie utukufu. Asante sana.